Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu hili la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni bure, ni rahisi, haina gharama, haina malipo na haisumbui. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisikiza na kuzisoma. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa yetu ambayo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 20 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama waendelea kuchafuka zaidi na mapambano yanaendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho ambapo wanaendelea kukabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na wazalendo na serikali ya Burundi ama jeshi la Burundi. Bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye taarifa zetu kamili ambapo tutakuelekeza huko Nord Kivu, Rutshuru, amko katika mkoa wa Nyiragongo. Rutshuru mapambano yanaendelea na hapa mambo yameweza kuwa changamoto, wakati wengi walikuwa wamefikiria kwamba M23 AFC kwa ujumla imeweza kushika mji wa Goma, Nord Kivu kwa ujumla, maeneo mengi huko Masisi, Rutshuru, watu walikuwa wanafikiria huenda wameweza kukamata na vita imekoma, lakini kinachodhihirika ni kwamba mapambano bado yanaendelea, hata kama wako Goma, Rutshuru ni na maeneo mengine kadhalika, lakini wazalendo, jeshi la taifa FARDC na FDLR, mara kwa mara mapigano yanaendelea asubuhi, saa 6 mchana, kila siku bila kukoma. Rutshuru mapambano yanaendelea, M23 inaendelea kukabiliana na FARDC. Wazalendo pamoja na kundi la FDLR wanaendelea kupigana na kundi la M23 hapo katika maeneo ya Nyiragongo. Kwenye misito ya Nyiragongo mapambano ni kila siku. Kwenye misito ya Nyiragongo mapambano yanaendelea kuripotiwa hapo, wakiwindana siku kwa siku bila kukoma, jeshi la taifa na kundi la M23. Katika habari zingine, tukiwa bado huku, jeshi la Belge ama waaskari wa Belgium wanaendelea kuwa train ama kuwapea mafunzo wanajeshi wa FARDC ili waweze kukabiliana na kundi hili la M23. Baadhi ya mafunzo hawa wajeshi kutoka Belgium wanaendelea kuwapea ama mazoezi na kuwafunza, wanawafunza kupigana mbinu zote za vita na wanawafunza kutumia teknolojia kwa vita, mkiwemo kutumia ndege za aina ya drone na vifaa vingine na silaha zingine nzito kubwa ambazo zinatumia teknolojia. Hayo yanaendelea kuleta wasiwasi mwingi kwa kundi hili la M23 kwa kuwa jeshi la FARDC wanaendelea kupata masomo kutoka kwa wanajeshi wa Belgium. Tukiwa maeneo huku ya huku Goma pia, hacha tukupeleke kwenye jeshi la SADC. Jeshi la SADC ni siku mingi baada ya kupoteza ama baada ya mji wa Goma kukamatwa na jeshi la M23. Wanajeshi wa SADC walijaribu kupigana ili wazuie kundi hili la M23 kuingia katika maeneo ya Goma, lakini ilikuwa ni kazi bure kwa kuwa jeshi la M23 lilikuja likiwakisha moto kiwango cha hali ya juu. Jeshi la taifa FARDC Wazalendo pamoja na jeshi la SADC wamejaribu, lakini mwishowe jeshi la SADC wameweza kuinua bendera nyeupe ya kusema kwamba vita imetushinda na tunaomba sisi tuachiliwe huru. Hivyo ndivyo ilifanyika baada ya jeshi la M23 kukamata mji wa Goma. Jeshi hawa wa SADC, ikumbukwe ni wanajeshi kutoka Tanzania, Malawi na Afrika ya Kusini. Walizingirwa hapo kwenye mji na kukaa hapo kama matekwa. Na kilichokuwa kinaongelelewa zaidi sana huko ni ili jeshi hili liweze kurudi kwenye nchi zao. Lakini kulikuwa bado hakuja kuwa makubaliano kamili kati ya jeshi la SADC pamoja na kundi ambalo lililowateka la M23. Kundi la M23 lilikuwa linatamani jeshi hawa waweze kupita, waweze kurudi kwenye nchi zao, lakini wakiacha silaha zao. Na jeshi la SADC haya hawakukuwa wanataka, walisema tutarudi kwetu, lakini tutarudi na silaha zetu. Jambo lingine walikuwa wanawaomba jeshi la M23 likiomba jeshi la SADC kuenda kurudi kwao, lakini wasitumie uwanja wa ndege wa Goma, wapitie njia ya barabara Rwanda na Tanzania na kadhalika. Na hawa wanajeshi wa SADC walikuwa wanasema wataenda na vifaa vyao na watatumia uwanja wa ndege wa Goma kuelekea nchini kwao. Mjadala iliendelea hivyo, mwishowe wameweza kukubaliana ya kwamba jeshi la SADC litarudi nchini kwao, lakini watarudi na vifaa vyao. Ilibidi kundi la M23 likubali hayo. Pia kundi la M23 nalo likasema mutatumia njia ya Rwanda Tanzania. Jeshi la SADC limeweza kukubali kutumia njia ya Rwanda, lakini wakienda na vifaa vyao ama silaha zao. Mnamo jana jeshi la SADC limeendelea kusomba vifaa vyao vikitoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hapo Goma vikielekea Rwanda na Tanzania ili virudishwe. Ni vifaa mingi, hii ni mara kama ya 5, 6, 7 hivyo wakisomba hizo silaha. Na wengi wanajiuliza kwani hizi silaha zilikuwa ni za nini, na bado kwa sasa nyingi ziko bado Goma, na wanaendelea kupanga vile zote zitabebwa zirudishwe nchini kwao, na ni silaha kubwa. Wengi wanajiuliza, je, hizi silaha zilikuwa ni za nini? Kama zilikuwa ni za kupigana, inawezekanaje mji wa Goma umetekwa na silaha hizi zikiwa hapo mjini Goma zikiwa na jeshi la SADC? Na wanatarajia pia kuleta silaha zingine, na baada ya hiyo wanajeshi ndio watafuata wakirudi huko nchini kwao. Katika mapambano ama kwenye uwanja wa mapambano hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo jeshi la Burundi limekuja kusaidia nchi jirani ya Kongo na kuwapea msaada wa kijeshi na kupambana upande wa jeshi la taifa FARDC wakipigana na kundi la waasi wa M23 na Twirwaneho. Habari kutoka ndani kwenye jeshi la Burundi ambapo liko kwenye mapambano zinasema kwamba wanajeshi wengi wa Burundi wanaendelea kutoroka, wengi wanapitia maeneo ya M23 na kuingia nchi jirani wakitoka kwenye jeshi, na wengi wao ni Watusi kama ripoti inavyosema, ambao wanaendelea kutoroka na kuhepa vita na kuingia katika nchi jirani ili waweze kutoroka. Na hapo tukimalizia habari zetu hapo Sud Kivu, mnamo jana tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 ndipo wameweza kuaga mwili wa gavana ambaye aliyeaga dunia kupitia kifo kighafla. Huyu gavana alikuwa ameteuliwa na AFC na kwa jina alikuwa anajulikana kwa jina la Gishinge Juvenal Gasinzira, ambaye alikuwa ametoka kwenye kundi ama kwenye chama cha MRDP. MRDP ikujulikana ya kwamba ni kundi la Twirwaneho ndilo lilikuwa limemteua kama mwenye tawasimamia kugombania ama kuwekwa kwenye kiti hiki cha ugavana. Jana ndipo viongozi wa AFC wameweza kuaga mwili wake na familia yake wakimuaga kwa mara ya mwisho. Hapa ndipo tumetamatishia yale ambayo tumekuwa tumekuandalia. Shukrani.